Leo tumepata fursa ya kutembelea Miwani. Lengo kabisa la kuja huku ni katika kualikwa kuja kuona shughuli ambazo wanazifanya vijana. Lakini kwa nini leo? Ni kwa sababu wanakwenda sambamba kuungana na serikali katika kuadhimisha sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar kama walivyonidokeza. Lakini wao wamefanya kipekee, wamefanya kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maendeleo ambayo ameyaleta katika nchi, lakini pia katika kijiji chao. Wanalalamika, walisema kwamba barabara ilikuwa ni shida sana, lakini sasa hivi barabara ni nzuri, na baada ya kuona kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kwa miundombinu ya barabara, wao kama vijana wamejikusanya na kuanzisha miradi. Mimi kama balozi wa vijana leo nimepata fursa ya kuja kutembelea, ikiwa ni mwaliko wa shughuli yao ya leo ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, kumshukuru kwa aliyoyafanya kupitia kuunga mkono sherehe za Mapinduzi. Lakini wakaona hapana, iko haja tumuoneshe Mheshimiwa Balozi miundo, yani miradi yetu, tuje tumuoneshe miradi yetu ambayo vijana tunaenda nayo. Lakini baada ya kufika wakanipa changamoto ambazo wanazipata. Hapa mnapoona ni katika shamba la mibamia ambalo ni mradi wao wa mwanzo. Wanasema kabla walifanya mradi wa mahindi, walipomaliza wakapandishia na mradi wa bamia, na mbele kule mnakokuona nimeambiwa kuna mradi mwingine wa mihogo, shamba la mihogo, lakini ni mbali, hatuwezi kufika kule kwa sasa. Ila katika changamoto zao wamezungumza kwamba eneo hili, eneo ambalo wanalotumia si eneo lao, lakini wanaomba kupatiwa eneo ambalo wananiambia pembeni yao kuna mtu ana eneo ambalo analiuza. Kwa sababu katika maelezo niliyouliza, ingekuwa hili eneo ni la serikali tungekuombeeni ukapata eneo ambalo linaweza kutoshelezeni kwa bidhaa, kwa biashara zenu au kwa miradi yenu, lakini si la serikali. Wakaniambia kwamba yupo mtu ambaye anauza ile eneo, na nikamwambia sawa, tumepokea. Lakini pia changamoto yao nyingine ni kisima, ambapo kwa sasa wanatumia maji ya mito ambayo kama inavyoonekana kule, lakini wao hasa wanaomba hiyo ardhi, lakini pia kupatiwa kisima. Kwa kweli nimefarajika sana kama balozi kufika hapa, kuitwa kuja kuona miradi yao, lakini pia kuwapongeza wanakijiji kwa ubunifu waliofanya kusherekea, kuunga serikali mkono katika kusherekea sherehe za Mapinduzi kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa miundombinu ambayo amewafanyia.
Nyingine.
Kwa kweli hawa ni wakupigiwa mfano. Niwaambie tu vijana wasisubiri kila kitu wafahamishwe, kila kitu waambiwe. Wawe wabunifu kama walivyokuwa wenzetu wa Miwani. Wamekuwa ni wabunifu kwa kuona kwamba Mheshimiwa Rais anajitahidi kwa jitihada ya hali ya juu kuhakikisha nchi inapendeza. Lakini na wao wakasema tuliambiwa kwamba kutakuwa kuna ajira 300,000 na mheshimiwa amejitahidi hivyo. Ila tu niwaambie kwamba ajira ambazo mheshimiwa amezisema hamaanishi kwamba zote atazitoa yeye. Ni kuruhusu pia vijana na watu wengine kuwekeza na kwa ajili ya kuajiri wenzao. Leo wenzetu wa Miwani wameanzisha bidhaa kama hizi, wameanzisha kama hii miradi ambayo inawaendesha maisha yao. Wanapata kuajiri wenzao, wanapata kuuza, lakini pia kuweza kuendesha maisha yao. Ninachowaambia mabaraza mengine ya vijana, wawe wabunifu kama wenzao, wasisubiri kwamba lazima kila kitu wafanyiwe, kila kitu wafundishwe. Aangalie mmoja kwamba kuna fursa yoyote basi
Mimi kwa majina naitwa Seif Hassan Sefu, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Shehia ya Miwani. Kwanza tunashukuru kwa ujio wa balozi wa vijana kutukubalia ombi letu la kuja kututembelea kuangalia miradi yetu ambayo tumeiadhimisha wenyewe kusherehekea miaka 61 ya uhuru, lakini pia ukiachia hilo ni miradi ambayo tunajikwamua vijana ili kujiendeleza kipato chetu kutokana na maisha yetu ya kawaida. Huu ni mradi wetu miongoni mwa miradi yetu tuliokuwa nayo shehia ya Miwani. Huu ni mradi wa bamia, lakini tuna mradi wa muhogo upande wa kule. Lakini mradi huu wa bamia, hii mbegu inaitwa okra. Ni mbegu ambayo tumeilima kwa sasa tuna mwezi mmoja na siku kama 10, sababu sina uhakika kwa hesabu moja moja, lakini inaendelea kwa mwezi mmoja mpaka siku 10. Na mradi huu tunatarajia kwa kweli vijana ambao tumo kwenye baraza la vijana, vijana ambao ni 35 tunufaike nao, na tunashukuru alhamdulillah, kwa sababu sio mradi wetu wa kwanza, ni mradi wetu wa pili huu. Baada tulipotoa mradi wetu wa mahindi ndipo tulipokuja kulima mradi wetu wa bamia. Tulinufaika kiasi, kwa sababu tunalima Tukivuna tunapeleka madukani, tunapeleka masokoni. Baada ya siku tunakaa tunagawana kile chochote kinachopatikana na kinacho nini tunahifadhi kwa ajili ya huduma ya mradi mwingine. Kwa hiyo hilo tunashukuru Mungu na tunashukuru balozi kutembelea, nadhani atatusaidia changamoto zetu ambazo tulikuwa zinatukabili. Ni kweli tuna uhaba wa maji, tuna uhaba wa pipe za kumwagilia, lakini tuna uhaba wa eneo la kulimia, kwa sababu tunapotarajia hapa baada ya mwezi mmoja mbele, haya mashamba yote mnavyoyaona ni mashamba ya mpunga, tena ya wananchi wa kawaida. Kwa hiyo sasa wenyewe watahitaji mashamba yao kwa ajili ya kulima kilimo cha mpunga. Hivyo kilio chetu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Mwinyi atusikie kilio chetu hichi, na balozi uzuri wake tumempa hayo, atayafikisha panapostahili. Tuna imani naye Dr. Mwinyi na tumemuunga mkono 100%. Kwa vijana ambao wamejibweteka niseme hivi, kuna msemo anasema kila mtu analia mama yangu, alii mama yetu. Kwa nini nimesema mama yangu? Kwa sababu maisha yako hatokuja Juma, hatokuja Hamisi, hatokuja Shabani kukusaidia kwenye maisha yako, ila unatakiwa wewe mwenyewe ujitoe, ujipambane. Kweli ajira serikali imetangaza, lakini sio wote watakaopata. Vijana kila siku tunamaliza shule maelfu kwa maelfu, shule, masekondari, mavyuo vikuu. Kwa hiyo tukisema sote tung'ang'anie tu tusubirie ajira serikalini, nadhani hatutofikia, ila kwa kuwa tuna fursa zipo ndogo ndogo, sio lazima kilimo tu, kuna biashara nasikia zipo pia. Kuna kama wilaya yetu sasa hivi tunasikia kwamba wanasema kuna mfuko wezeshi kiuchumi kule, twendeni vijana kama vijana tukakope tukafanye vyovyote, ili mradi tuwe na shughuli tu za kujishughulisha kuliko kubweteka kukaa tu nyumbani kusema tusubirie serikali. Serikali.
Jina naitwa Zainab Salum Ahmad, mmoja wa sheria baraza la Miwani wilaya ya Kati. Nawaambia wanawake wenzangu waliokuwepo majumbani wasikae tu mtaani, waje tujumuike pamoja kujishughulisha na miradi.
Baraza la Vijana.
Unajua ni pamoja ya matafutaji wa riziki. Nikikaa nyumbani yeye akiwa hana, mimi ninacho, tunakuwa hatulali njaa nyumbani. Lakini pale nitapokaa tu nyumbani namtegemea yeye, leo mzima, kesho anaumwa. Kwa hiyo tutazidi kuwa katika hali ya chini, lakini pia nitapotoka kutafuta inakuwa kidogo wepesi wa maisha yetu. So kweli kabisa waache na upotofu huo, kwa sababu anapokuja katika baraza ni mmoja kwanza wa kuelimika, wa kujua vitu mbalimbali, kwa sababu unapokuja huku unaepuka mingi makundi ambayo ya mtaani. Ukishakurudi zako huku katika shughuli zako, unafika nyumbani unaendelea na kazi zako za nyumbani, lakini utapokuwepo mtaani unaweza ukaku.